Yeah, karibuni darasani, hakikisha umesubscribe then tuendelee na darasa letu. Hii ni nywele ya mkono jamani. As you can see, kata mstari ulionyooka, gawa nywele zako katika pande tatu, kisha anza kusuka kama hivi ambavyo naona. Na nywele ya mkono ndio nywele ya msingi kabisa katika nywele zote. Huwezi ukajua kusuka baadhi ya nywele ambazo ni nzuri kama haujui kusuka nywele ya mkono. Yes. Kwa sababu huwezi ukasuka crochet kama haujui kusuka nywele ya mkono. Huwezi ukasuka bebo nzuri, japo kuna wengine wanabahatisha, unakuta mtu anasuka bebo lakini hajui kusuka nywele ya mkono, ila kwa ufanisi zaidi ni vyema ukasuka nywele yako ya mkono vizuri kama hivi ambavyo unaona, kisha itakufanya ujue kusuka nywele nyingine zote. Hakikisha unachukua nywele kidogo kidogo, usichote nywele nyingi. Ukichota nywele nyingi, nywele yako itakuwa ina mafundo mafundo, lakini hakikisha unakaza nywele, usilegeze mikono yako. Yes. Kama hivi ambavyo unaona. Tunaendelea kuisuka nywele yetu. Yako, jitahidi ujue kusuka nywele ya mkono, itakusaidia kusuka nywele nyingine. Kaza tu nywele yako vizuri, chukua nywele kidogo kidogo hadi utakapomaliza kuisuka nywele yako. Yeah. Tumeshasuka nywele za mikono za aina tofauti tofauti. Hakikisha unaangalia video zetu upate kujifunza zaidi. Kwa hakika hautotoka mtupu, lazima utatoka na chochote kitu. Yes. Kwa hiyo kwa mengi zaidi hakikisha unatembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Utapata kujifunza mambo mengi sana mazuri, hususan katika swala zima hili la urembo. Yeah. Nakumbuka anayesuka ni mwanafunzi kwa siku hii ya leo, kajifunza na hatimaye yuko perfect. Yes. Malizia kabisa mpaka upande wa nyuma. Hakikisha nywele yako unaposuka inafika mwisho kabisa na nywele isiishie katikati. And this is our final look. Bye bye.